Bwana Yesu atukuzwe. Pendwa mahali ulipo, na kusalimu na salamu za upendo wa Kristo. Tumaini uko salama, Yesu amekulinda, na tuna ushuhuda wa kusema tuko na tunaishi kwa sababu ya Kristo, tutaendelea kuishi kwa sababu yake, na tunashuhudia kuwa yeye ni mwema katika maisha yetu. Nataka nikukaribishe pia siku hii ya leo katika neno letu, na Mungu ametusaidia kuweko kuona Jumapili hii tarehe 25 mwezi wa 4. Ni baraka kubwa, kwa sababu ni kwa neema tuko na ni kwa rehema zake tutaendelea kuishi. Kwa hivyo nataka tuweze kushiriki neno la Mungu, tuweze kunenewa na Mungu. Naamini atanena na mioyo yetu, nafsi zetu, tutaweza kubarikiwa. Nataka kuongea ujumbe unaosema kutembea chini ya ufunuo wa Mungu. Kutembea chini ya ufunuo wa Mungu. Hebu tuweze kusoma neno letu katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 16, mstari wake ni mstari wa 8 hadi mstari wa 9, mistari miwili, na tutaweza kubarikiwa. Neno la Mungu lasema hivi: lakini nitakaa Efeso hata Pentekoste, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Bwana Mungu, bariki hili neno, nena nasi kwa sababu waweza. Kwa Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Nataka niongee ujumbe huu unaosema juu ya kutembea chini ya ufunuo wa Mungu. Ni vizuri kuelekezwa mpendwa na Mungu. Ni vizuri kuongozwa na Mungu. Ni vizuri kukubali kupewa mwelekeo na Mungu. Mahali ambapo tunasoma ni mtumishi wa Mungu Paulo anasema na kanisa, akawaambia nitakaa Efeso, nitakaa kaa. Walimtarajia labda mahali pengine, lakini akawaambia hapa Efeso nitakaa kaa. Kwa sababu ya nini? Mungu amenifungulia mlango mkubwa. Nimefunguliwa mlango mkubwa, mstari wa 8, lakini nitakaa Efeso hata Pentekosto. Kwa sababu ya nini? Mstari wa 9, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana. Mungu alikubali kumuonyesha katika maono ya kuwa hapa nimekufungulia mlango, lakini Biblia inasema hivi, lakini wako wengi wanaonipinga. Nataka niseme hivi, tukitembea katika ufunuo wa Mungu, atufunulia mambo yaliyo mbele, hata katika upinzani na katika majaribu hatutashindwa. Hatutaona majaribu yakija kutumaliza, lakini tutaona kile ambacho tulikiona mbele, kile ambacho Mungu alitufunulia mwanzo, tutakifuata. Paulo alikuwa na majaribu mengi. Biblia inasema wako wengi wanaonipinga. Kwa hivyo wengi walimpinga, lakini mpendwa, neno la Mungu linasema licha ya kuwa alikuwa na wengi waliokuwa wakimpinga, yeye alisema hapa nimefunguliwa mlango, kwa sababu alikuwa ameona hayo katika maono. Nataka nikuombee katika jina la Yesu, kile ambacho unapitia, pata maono wa jambo hilo, pata maono wa kile ambacho unapitia, pata maono ya hiyo kazi, pata maono ya huyu mtoto ambaye hata saa hii umemuombea, lakini labda bado hajakuwa vizuri, bado hajabadilika. Pata maono, pata maono ya afya yako. Tunapata maono hata ya taifa kama hili letu, kati ambapo watu wanajiuliza tutafanya nini, uchumi umekaa, magonjwa ni mengi, watu wengi wametuacha, lakini ni vizuri kupata maono kama mtumishi wa Mungu Paulo. Licha ya kuwa kuna wengi ambao walimpinga, alisema nimefunguliwa mlango. Kuna watu wengi sana wa kujifunza na wao, watu ambao walikubali kuendelea na maono ambao Mungu alikuwa amewapatia na wakaweza kusimama. Naona mtu kama Noa, mtu ambaye alipata maono akaambiwa kutakuwa na gharika, mvua itanyesha, watu wakamdhihaki, watu wakamsema, lakini huyu mzee aliendelea na kazi yake, aliendelea na mwito wake, aliendelea na huduma yake. Kwa sababu ya nini?
Alikuwa amepata maono, alikuwa amepata mwelekeo. Na kuombea uweze kupata maono ya kile ambacho unakifanya. Usife moyo, jitie moyo katika jina la Yesu Kristo. Mtu kama Nehemia, wakati ambapo alikuwa akijenga ukuta, alikuwa na maono ya kuwa nitaenda pale na nitakamilisha ukuta, licha ya kuwa wengi walimdhihaki, wengi walimcheka, wengi walisema ukuta ule atabweha akiukalia utaanguka. Nehemia hakufa moyo, alijikaza kama Paulo, nitakaa Efeso licha ya kuwa nina upinzani mwingi, lakini hapa Mungu amenifungulia mlango. Na kuombea Bwana Jehova akufungulie mlango. Wengine tumefunguliwa milango ya kubarikiwa. Matatizo tunayoyapata wakati huu ni ya muda. Kwa hivyo tu focus na kile ambacho tunaona mbele, na ili Jehova aendelee kusimama pamoja na sisi. Jehova aendelee kusimama na hiyo ndoa. Jehova aendelee kusimama na hiyo jamii, asimame na hiyo familia, asimame na huo wokovu wako. Pata maono hata ya wokovu tulio nao, tuliokoka kwa imani, tunaenda mbinguni kwa imani, tunaamini Mungu kwa imani, na hayo ndiyo maono tulio nayo. Tuna maono ya kufika kwa Baba na kupumzika pamoja na yeye. Tuna maono ya kulipwa kazi zetu zote za dunia hii. Tunaye Mungu mkubwa, tunayo maono makubwa, lakini ni vizuri tutembee katika haya maono ambayo Mungu wetu ametupatia. Pata maono, pata maono ya kazi yako, pata maono ya jamii yako, na Jehova aweze kukuongoza. Kwa hivyo nafurahia kwa neno hili la leo. Naomba tu Bwana kutoka hapa, Bwana akupanue kwa njia kubwa katika hili neno. Maisha yako, kama wewe ni kijana, pata maono ya ndoa yako. Ona ukioa, kama hawa wako mbele yangu sababu nasikia, ona ukioa. Ona mke wa baraka, ona jamii ya baraka. Anza kuona maono. Wamama, ona maono ya wajukuu wako na watoto wako. Mzee, ona maono ya jamii yako. Bwana akupanue, Bwana akuelekeze na Bwana akuinue katika jina la Yesu Kristo. Nataka nikuombee, nataka kuamini Mungu wetu na ili tuweze kubarikiwa. Bwana Mungu anasema ni asante kwa hili neno. Kaweze Bwana kutembea pamoja nasi, kajifunulie katika maisha yetu, katuelekeze katika njia zako. Wewe ni mwema na mwaminifu. Bariki mpendwa huyu, bariki ndugu na dada huyu, anaposikia hili neno alipokee. Bwana Mungu liwe msaada katika maisha yake. Kwa Yesu Kristo tuomba na kuamini. Bwana aweze kuwabariki sana, Bwana wainue, tembea katika maono ya Bwana, naye Bwana awe pamoja na wewe katika jina la Mungu Baba, Mwana na Mtakatifu tumeamini. Amen, amen, amen.